Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku jana tulishuhudia mchezo safi kabisa kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Azam, mchezo ambao umemalizika Azam wakipata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia moja kwa moja ngoja nikwambie ni kipi ambacho amekizungumzia ambaye ni mshauri mkuu wa klabu ya Young African Senzo Mbatha Mazingiza, ambaye alikuwa CEO wa zamani wa Simba. Ni kipi ambacho amekizungumzia kuhusiana na kocha mpya Nasreddine Mohamed Nasreddine Arnabi ambaye ndio kocha mpya wa klabu ya Young African kwa msimu huu wa 2020 2021. Nitaomba ninukuu yale yote ambayo aliyazungumzia huyu Senzo Mbatha kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Yanga. Senzo naye aibuka amfungukia kocha. Senzo naye aibuka amfungukia kocha mpya wa klabu ya Yanga. Mshauri wa masuala ya mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga, Senzo Mazingiza, amesema kuwa wanaimani na kocha mpya Nasreddine Nabi na kuwa ataipatia mafanikio timu hiyo kulingana na uwezo wake mkubwa na uzoefu alionao. Nabi ni raia wa Tunisia, alitua nchini wiki ambayo ilipita siku ya Jumanne na kusaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu wa kukinoa kikosi cha Yanga. Akizungumza na Champion Ijumaa, Senzo alisema kulingana na uwezo mkubwa na uzoefu alionao kocha mpya wa timu hiyo Nasreddine Nabi, wanaimani atawasaidia katika kuipa mafanikio timu hiyo ambayo wanayatafuta kwa muda mrefu. Huyu ni kocha mzuri sana, kafundisha Kongo, Sudani na timu nyingine pia. Ana makombe mengi ndani na timu nyingi ambazo amezifundisha. Kwamba timu nyingi ambazo amezifundisha zimepata makombe mengi. Hivyo tuna imani na uzoefu wake mzuri alionao, atatusaidia sana. Kwa klabu kama ya Yanga tumefurahi kumpata kocha kama huyu, kama ambavyo mmeona tulivyokuwa na pressure ya makocha waliopita kulingana na uhitaji wa timu. Tunatarajia kupata kilicho bora kutoka kwa kocha huyu mpya, alisema Senzo. Mambo ndivyo yalivyo. Kwa matokeo ya jana, kwa mara ya kwanza anaiongoza Yanga dhidi ya Azam na anapokea kichapo cha bao 1-0. Hatuwezi kumlaumu kocha kwa sababu ni kocha mpya, kuna baadhi ya vitu anaweza kawa vifahamu kuhusiana na wachezaji lakini pia na morali ya wachezaji, lakini kwa sasa niseme kwamba haukuwa mwanzo mzuri ukilinganisha na makocha ambao wamepita. Yanga Sports Club ndani ya msimu mmoja pekee wamefundishwa, wachezaji wao wamefundishwa au timu hiyo imeweza kunolewa na makocha wanne. Kwa jambo hili una tamko gani juu ya Yanga kuhusiana na wao ndani ya msimu mmoja kufundishwa timu kuendeshwa na kocha wanne? Mambo yamekaaje? Lakini pia na haya maneno ambayo ameyazungumza Senzo Mbatha ambaye ni mshauri mkuu ndani ya klabu ya Yanga kuelekea mfumo wa mabadiliko, unahisi alichokisema ni kweli kocha huyu atawaletea Yanga mabadiliko au naye muda sio mrefu atatimuliwa kama makocha wengine akianza kupuyanga? Mechi ya kwanza amepuyanga na timu imepata matokeo mabovu. Je, mechi ijayo, tukiangalia mechi ijayo katika kombe la FA wanaenda kucheza na Tanzania Prison, timu ambayo nadhani tunafahamu pira lao, pira gwaride, yani ni mpira ambao ni wa nguvu nguvu, usipokuwa makini unapoteza, na watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani timu ya Tanzania Prison. Lakini pia next game baada ya Tanzania Prison, Yanga Sports Club wanakutana na Simba, mchezo ambao ni mgumu sana, so huenda ukawa ni mchezo ambao unaweza kumfanya kocha tuangalie ubora wake. Je, atasalia Yanga au ataondoka? Kwa hapa ambapo ameiongoza jana Yanga Sports Club, unampa asilimia ngapi? Na je, unahisi ni kweli yale mafanikio Yanga wanayotaka kocha huyu ataweza kuwapatia kwa muda huu? Share maoni yako kwenye comment in comment section. See you next. Bye bye.